Naam, mmoja wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na ile basi niruhusu kwenye Vijimambo tabia chwara ambayo tunaangazia ni tabia ambayo kidogo inang'oana pia na mazungumzo bayana yetu, na kuna hii tabia ambayo kidogo unapotafakari kuihusu si tabia njema. Kuna watu ambao wanakuja wanapata wakati ambapo unaomboleza. Jambo la kwanza, unajua chenye huwa wanafanya, unapata nakuja na kuambia, wewe ni mwanaume bwana, wewe ni mwanaume bwana, wanaume walii, wewe ni mwanaume. Sasa hizo umepoteza mpendwa wako, unasikia uchungu ndani mwako. Unajua uchungu wa mtu ambaye amepoteza mtu wake inakuwa you can't explain it. Unasikia there's that void, kuna kale kashimo kanabaki, kuna ile mwanya inabaki pasipo replacement. Kwa hivyo mtu amepoteza mpendwa wake, na wewe unatoka huko unaanza, wewe ni mwanaume bwana, wewe wacha umama. Sikia vile mtu anaongea. Tabia gani hii? Please. Excuse me? Wakati kama huu unahitaji angalau, lakini ndio huyo namkejeli anasema, wewe unakaje? Wanaume sisi ni Waafrika bana, hatulii. Wacha kulia, nyamaza. At times it does not help. Wakati unapomwambia kwamba mwanaume alii, haisaidii. Na to make matters worse pia, kuna wengine ambao wanaongea maneno ambayo akiongea when yule ambaye analia anaomboleza anaichukua na ubaya. Kivipi? Nasikia so naelewa yale ambayo unapitia, naelewa. Tuliza, wewe nyamaza, naelewa. Unaelewa. Na sasa hizo kwa akili yake anajiambia, wewe unasema unaelewa, wewe mwenyewe hujaifiliwa, hujawahi filiwa, unaelewa nini? You see, sasa kuna every word unasema wakati huo mtu anaomboleza, kuna uwezekano ikachukuliwa negatively. Kwa hivyo ni tabia chwara kujifanya kwenda kumfariji mtu ili hali unasema unaelewa na huelewi. You know, ni kama mtu nitumia tu mfano. Naam. Mtu anaumwa na jino, wewe hujai umwa na jino, unamwambia naelewa, jikaze tu, naelewa. Unaelewa nini? Hujui uchungu ambao unakuja na hali kama hiyo. Kwa hivyo popote pale ulipo, kuna maneno tu usiropokwe ovyo ovyo. Ni tabia chwara kwenda pale unaambia mtu, unajua nini? Mungu ndiye ana mpango mzuri, kwa hivyo amesema yote yanatendeka kwa wema. Kwa hivyo kukufa kwa yule mtu wangu wa karibu ni wema, ni mazuri, yote hutendeka kwa wema, kwani alikuwa mzigo kwangu, ndiye Mungu akaruhusu age dunia, maana ni kwa wema wangu. You know, kuna words ambazo it does not make sense at that time. Kwa hivyo hata kama unataka kumfariji mtu, my friend, ni tabia chwara kwenda at times unaenda unaharibu zaidi kile ambacho kilikuwa pale, unaharibu zaidi. Fika mahali unaambia mtu, oh, unajua nini? Ilibidi ifanyike hivyo ndio Mungu afanye hivi. Yaani unamwonyesha kwamba huyu mtu alikuwa mzigo, alikuwa kizuizi. Kwa hivyo ilibidi afanye. Unatoa maandiko ya kusema, oh, ilibidi nani aage dunia ndio huyu nani amsikize Roho Mtakatifu. Yaani unataka unatumia maandiko ambayo it's not applicable at such a time. Please. Please. Aye. Ni kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara. Kwenda kufanya wound ianze kutoa damu tena. Ni kama kugonga pahali ambapo mtu ameumia tayari. Please, acha. Kama huna maneno ya kusema, keep quiet. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ya kutonesha kidonda, ya kuharibu zaidi, ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, please zip mdomo wako. Zip mdomo wako, nyamaza. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna no subscribe. Click tu kwenye no subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, nitakuwa vyema zaidi. Alafu weka comment yako hapa, click copy the link and share, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. God bless you. Naam, tunapozidi pale pamoja mpendwa msikilizaji, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii, nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Anyway, ni wakati tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo bayana. Sijui kama uko tayari ili tuweze kusemezana, ambapo mazungumzo bayana leo nilikwambia kwamba mazungumzo bayana yetu leo inang'oana kwa kiasi na Vijimambo. Kwa hiyo basi wacha tusemezane kwenye sehemu ya mazungumzo bayana.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo. Mazungumzo bayana. Mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Naam, moja kwa moja basi Tunapozidi pale pamoja tupate kujua wasemaje. 0722 174 200, 0722 174 200. Acha tuone vile vile SMS line ni 011 008 9270, Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, Twitter @BibliaHusema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Biblia Husema hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mtu hajawahi fiwa na hajui uchungu wa kufiwa, na kama haujui uchungu utaenda na uongee yale utaongea.
Ehe. Naam. Yes.
Mimi nishawahi fiwa na baba yangu, na mpaka wa leo ile shimo aliacha, sijui kama kuna mtu atakuja kuijaza.
Yes. Ehe.
Ni vizuri uende na hata unyamaze tu, kaa tu hapo na unyamaze, sema pole na unyamaze.
Ehe. Yes.
Na kama kuna mahali unaona ya kwamba unaweza saidia huyo mtu, msaidie, kwa sababu unajua ule mtu amefiwa, huenda ikawa utamdanganya hata ulionekana kwa hiyo matanga, na macho ya ule mtu amefiwa, unajua inaona hata kama wataenda watu milioni 10, atajua ya kwamba fulani hakuonekana.
Yes. Mhm.
So hakuna haja ya kuenda hapo na kuanza kusema sijui ilikuwa na ikawa. Hapana, just keep quiet, mwambie pole na unyamaze na uendelee kumwombea Mungu akaweze kumfariji, kwa sababu ile pengo huwa imewachwa, ni Mungu peke yake anaweza jaza, hakuna mwanadamu anaweza jaza.
Mm.
Barikiwa Victor.
Okay, Baraka. Anasema enda kule, mwambie tu pole na unyamaze. Maana ndio ata notice huko umeenda kumfariji lakini maneno mengi. Haya, wasemaje nawe? Biblia sema hello. Oh, samahani imekatika. Wasema vipi pale mpendwa msikilizaji? Ngoja tusikie wasemaje. 0722 174200. Biblia sema hello.
Hello.
Yes.
Hello Vicky.
Naam kama.
Eh, Buche.
Buche mno.
Ya, unajua kuna watu by the way mwenye hajawahi fiwa hawezi understand nini inaendelea.
Yes. Ehe.
Nilionanga sana sana kama mtu mimi nishafiwa na my mom mboga na my dad kama na nishafiwa nao wote pamoja.
Ehe. Pole.
Juu hata mtu akifiwa kuna njia naweza muendea nimuongeleshe kwa sababu niko na ile gap, yani niko na ile feeling nitajua ile nitamuongelea, sio kuna wale wanaenda tu wataanza, mtu mwingine anaweza kuja akwambie unajua fulani ndiye aliua fulani, unaona hiyo ashampatia ile undi ile haitaisha kwa anakumbuka tu fulani niambia fulani ndiye aliua fulani.
Yes. Yes.
So unaona sasa kama mtu akifiwa huko, tuseme kama nyumbani wanamwekaga mtu karibu mwenye ashafiwa, wakae naye pamoja, amuelezee iko hivi iko hivi, na atulize roho. Huwezi mpatia tu mtu mwenye hajawahi jua. So kuna watu wenye wako na midomo, lakini yote hiyo tunasemanga ishinde, kwa sababu ukifikiria sana fulani aliua fulani utaumia, au hiyo gapa itaisha kwa roho yako.
Okay.
So yote tunasemanga tuachie Mungu, kwa sababu hata my brother alipass this year.
Okay.
Kuna watu walikuwa wanasema amepewa sumu, lakini yote kasa Christian sisi tulisema mwenye alitenda, hata mwenye aliona kama alipewa, mbona akusema wakati ule wakati alikuwa hospitali asaidiwe at that moment? Mbona anasema sasa ile amekufa? So ukiweka masikio fulani amesema, hata kama umefiwa, hata wewe hautaishi maisha mazuri. So tuchunge kama Christian, tuwe watu wa kuomboleza wengine kwa njia fulani mzuri.
Okay. Okay.
Barikiwa.
Baraka pia nawe. Biblia sema hello?
Hello, Kristo.
Yes.
Mimi nasema hivi, kama unajua una hekima ya kwenda kufariji aliyefiwa, heri unyamaze.
Yes. Eh. Ehe.
Ni kwa sababu tunakumbuka kuna wakati nilipoteza watoto wangu 7 wakifuatana, na watu wengine hata wa familia walikuwa wanakuja na kujivunja moyo zaidi, wananiambia wanaelewa, lakini hata huyo mtu hajawahi kufiwa na mtu wake mmoja, anakuja na kuambia naelewa kile unapitia.
Yes. Aha. Uh-huh. Yes. Mhm. Yes. Mhm.
By the way.